Mtaani Kwako.
Watu tulikuwa tunakunywa maji hapo bwawani ng'ambo, tulikuwa tunachangia na mifugo pia, ng'ombe, mbwa na kadhalika, na watu ambao sio na ubinadamu usiku wakawa wanaoga. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mama Samia amemtua ndoo mama kichwani.
Kwa miaka 4 ya Dr. Samia, wafugaji nchini sisi tumefaidika sana. Kwanza kwa wilaya Mvomero tumepokea madume 360 ya kwenda kubadilisha koo safi ya mifugo.
Sasa hivi tuna ultrasound, tuna upasuaji, tuna x-ray ambapo huduma hizo mwanzo tulikuwa tuzipati mpaka twende hospitali ya mkoa, lakini tukija hapa sasa hivi huduma zote tunazipata.
Mtaani Kwako.
Kwanza tunachomwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuitunza miradi ambayo tumeletewa, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kutoa ushirikiano na kujitokeza katika kuhakikisha kwamba serikali ya Mama Samia inaingia madarakani tena.
Tumekubali sisi Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea mtu sahihi sana. DC huyu kazi zake watu wote ameenda nao uniform kwa kujua kwamba yeye ameletwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Pekee napenda nichukue nafasi hii kushukuru sana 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 Channel 10 katika kipindi chake hiki cha Mtaani Kwako kinachoongozwa na Margaret Malisa na wataalamu wake wengine. Sina cha kusema zaidi ya kushukuru Channel 10, kushukuru uongozi mzima na mkurugenzi wa Channel 10 kwa namna ambavyo wanabuni vipindi vizuri kama hivi ambavyo sisi vinaweza kutupa fursa wakuu wa wilaya kupata pa kusemea.
Mtaani Kwako ni kipindi mahususi kwa ajili ya kupashana habari juu ya masuala mbalimbali ya kimaendeleo, kiuchumi, kisiasa, kijamii, sambamba na kuibua changamoto zinazowakabili wananchi kuanzia ngazi ya mtaa, kisha kuzitafutia majibu kutoka kwa mamlaka husika. Wiki hii kipindi cha Mtaani Kwako tunaangazia miaka 4 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuletea maendeleo wananchi wa wilaya Mvomero mkoani Morogoro chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya Mvomero Bi Judith Nguli. Ungana na Margaret Malisa kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku na marudio yake kila siku ya Jumapili saa 3:30 asubuhi hapa Channel 10 ili uweze kufahamu mambo mengi yanayotokea mtaani kwako.
Karibu tena katika kipindi chako cha Mtaani Kwako, kipindi ambacho ni mahususi kwa ajili ya kukuletea habari mbalimbali. Mimi ni Margaret Malisa, mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi hiki cha Mtaani Kwako. Wiki hii tunaangazia maendeleo mbalimbali yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita katika halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali ya wananchi. Wiki hii kipindi hiki kimeshuhudia mkutano maalum kati ya halmashauri ya wilaya pamoja na wananchi wa Mvomero kwa ajili ya kueleza mafanikio mbalimbali yaliyopatikana katika kipindi cha miaka miwili ya mkuu wa wilaya ya Mvomero Bi Judith Nguli. Yeye atatueleza miaka yake miwili katika uongozi wa halmashauri ya wilaya hii ya Mvomero, nini kimefanyika, nini kinaendelea kufanyika, miradi gani imefanyika, lakini pia matarajio na matamanio ya wilaya hii katika kuwaletea wananchi wake maendeleo.
Mama Samia, Chama cha Mapinduzi, chama Mama Samia mitano tena, Mama Samia. Hebu twende tuone kama ana nguvu. Haya, zungusha kofia, weka direct, zungusha. Zungusha, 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 zungusha. Piga kelele, jaza mziki ndio. Wewe atarudi moja moja alosaliti chama.
Tumeuita mkutano wa moto, yani nikiwa na maana kwamba tumeelezea utekelezaji wa shughuli za serikali kwa miaka miwili. Tunatambua Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwa miaka yote ya utawala wake aliyoingia madarakani, lakini tuliamua kuichukua miaka miwili katika kuielezea kwa kina, ikiwa na mimi pia ni sehemu ya kwangu ya kuadhimisha miaka miwili ya wilaya nikiwa ndani ya wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo tuliita ni miaka miwili ya moto kwa sababu tumekuwa tukipokea miradi mingi sana upande wa afya, elimu, maji, barabara, umeme, miundo, masuala ya maliasili na mambo mengine. Lakini katika hili tukaja kujikuta miradi ile imetuelemea na yote inataka tuende tukaisimamie, tutoe miradi iliyokuwa na ubora na viwango kwa thamani ya fedha tulioletewa. Kwa hiyo sisi na mie kama msimamizi wa shughuli za serikali na viongozi wenzangu Tukaona kweli hii ilikuwa ni miaka miwili ya moto, kwa sababu ukigeuka huku hiki kimeingia, ukigeuka huku hiki kimeingia. Kwa hiyo hata ikatupa wakati mgumu sasa, uende wapi uache wapi. Lakini kwetu sisi tumeona ni neema na baraka tele ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia wanamvomero. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaeleza wananchi, kwa sababu tumekuwa tukizoea, tumekuwa na utaratibu wa kuwaeleza utekelezaji wa ilani wenyewe Chama cha Mapinduzi. Lakini leo tukasema tuchukue utekelezaji wa shughuli zile tuzilete moja kwa moja kwa jamii, tuweze kuondoa ile mitazamo hasi ambayo ya wananchi wengine ambao hawapati taarifa moja kwa moja, wakiwa na imani tofauti ya kwamba labda serikali haifanyi hiki, labda serikali haifanyi hiki. Sie tukaenda moja kwa moja kwao na kuwaeleza. Tumeshuhudia wakuu wa idara wakitoa ABC za miradi yao na kwa kifupi namna ambavyo imetekelezwa kwa pesa za serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lililo kubwa ni miradi ilivyoingia na namna tulivyoitekeleza na namna tulivyojipanga na namna tunavyosimamia shughuli za serikali na namna tunavyotatua changamoto za ndani ya wilaya yetu. Kipekee tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu wakati tunapita kusema na wananchi, tunapokea kero, tunapoziwasilisha ngazi ya mkoa na wizara na huko kwake, amekuwa haraka sana ameitika kwa ajili ya kutuletea sisi miradi inayoenda kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunajaribu kuwaonyesha wananchi kazi kubwa iliyofanywa na serikali, lakini pia kuwaondoa kule kwenye watu ambao wanawapotosha ili wenyewe waone uhalisia, lakini pia kuwaeleza kwamba kama kuna yaliyobakia bado sisi kama serikali tunaendelea kuyachukua na kuyafanyia kazi, lakini kuwatia matumaini kwamba changamoto siku zote zinazaliwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwahudumia kwa sababu wao ni sehemu ya mabosi wetu katika kuwahudumia. Kwa hiyo hii ndio kazi kubwa tulioifanya leo, na ninafurahi kwamba uelewa ni mkubwa sana, wananchi wamefurahi sana. Lakini pia katika hawa waliokuja kutoka maeneo mbalimbali tulijaribu pia kuwaweka na redio za ndani, ikiwa ni pamoja na wasikie wale ambao hawajawahi kufika, ili utekelezaji wa shughuli zetu ukaonekane sehemu zote za wilaya yetu ya Mvomero.
Kama unampenda mama wote mikono juu. Pandisha mziki.
Kampeni ya Tutunzane ni moja ya mafanikio ya Mheshimiwa Judith Nguli ambaye alianzisha kampeni hii ili kumaliza kabisa migogoro ya wakulima na wafugaji.
Kuhusiana na kampeni hii, ndani ya miaka miwili, kubwa ambalo lilitupeleka kuja na wazo la kampeni ya Tutunzane ni changamoto ya migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini tukaona sasa kuna kila sababu ya kuja na programu au kampeni ambayo itakwenda kutuweka pamoja, itakwenda kutuboreshea maisha yetu, lakini pia vile vile itakwenda kuongeza pato la ukulima na mfugaji, lakini vile vile itakwenda kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji. Ndio tukaja na hiyo kampeni ya Tutunzane. Ni kampeni maarufu sana, ni kampeni ambayo wafugaji, wakulima wameipokea kwa mikono miwili na wamekuwa wakihamasika, kwa sababu ni kampeni inayotoa hamasa wapande, wafuge kisasa, lakini waboreshe maisha yao kwa kupitia ukulima na ufugaji. Lakini wakati huo huo ni kampeni inaowapa wao pia msaada wa karibu kuwa pamoja na serikali. Kwa mfano ile kampeni tunapokuwa katika zoezi letu la upandaji, tunapanda wote, viongozi wa serikali na viongozi wa chama na viongozi wenyewe wa wananchi na wananchi wenyewe. Kwa hiyo ni kampeni ambayo inatufanya tufanye kitu, yani tushikamane na tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo wakulima, wafugaji wanaendelea kufaidika, lakini pia kwa upande wao inawaongezea uchumi, imewaboreshea maisha. Kwa mfano ukija kwenye zao la ufuta ambalo tunahamasisha wale wanaoishi pembeni ya hifadhi ya wanyamapori wamekuwa wakilimaga mazao ambayo ni rafiki kwa chakula cha tembo. Sasa tulivyopeleka ufuta, manake kipindi kile walikuwa hawavuni kwa sababu tembo anakula, lakini tulivyopeleka ufuta sasa hivi wanavuna na wanauza kwa bei nzuri na uchumi umepaa na maisha yamebadilika, na sasa wanafurahia kupanda ufuta kwa ajili ya kwanza hali tembo, lakini pili imewaongezea kipato. Tukija kwenye ufugaji, kwa kuwapa ardhi na kumiliki ardhi na kupanda malisho na kuchimba visima, wanafurahia kwa sababu wanakuwa na mifugo ambayo haizururi, inakuwa na afya bora, lakini sie tunaweza kuwafikia, kuwatambua kwamba hawa, huyu ni mfugaji wetu, tunatakiwa tumsaidie hiki. Kwa hiyo tunampata akiwa sehemu moja.
Tofauti na vile alivyokuwa anahangaika, inakuwa ni ngumu kumpelekea msaada wa kiugani kwa sababu hakai sehemu moja.
Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika kipindi cha miaka 4 tangu serikali hii imeanza. Tumekuwa na mafanikio makubwa katika uboreshaji wa miundombinu ya vituo vya kutolea huduma za afya. Tumejenga vituo vya afya, lakini pia tumenunua vifaa tiba. Lakini katika kipindi cha miaka 2 ambako tumefanya kazi na Mheshimiwa Judith Martin Nguli, kuna mafanikio ambayo tumeyapata ambayo mengine ni mwendelezo wa ile miaka 4. Katika kipindi hiki tumepokea shilingi bilioni 18 kwa ajili ya uendeshaji wa huduma za afya, lakini bilioni 5 zimeenda kwenye miundombinu na tumekuwa na bilioni 1 na milioni 550 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Na kupitia uwekezaji huu wananchi wamesogezewa huduma kwa karibu. Tulikuwa tuna huduma ya x-ray ambayo ilikuwa haipatikani, lakini sasa hivi imeanzishwa katika hospitali ya wilaya. Lakini pia kuna huduma ya ultrasound ambayo haikuwepo mwanzoni, tulikuwa tuna kituo kimoja tu, lakini kwa sasa hivi tumeongeza, vimefika vituo 5 ikiwemo hospitali ya wilaya. Lakini pia tumejenga zahanati, kuna zahanati ambazo tulikuwa tumezijenga kupitia upatikanaji wa vifaa tiba tumeweza kufungua zahanati. Katika kipindi hiki tumeweza kufungua zahanati 5, lakini pia tumefungua kituo kimoja cha afya. Kwa hiyo tumeongeza vituo 6 vya kutolea huduma. Na sambamba na hilo, katika upande wa uboreshaji wa miundombinu hii tumefanikiwa kutoa huduma za upasuaji wa dharura kwa kina mama wajawazito katika vituo vipya 2. Mwanzoni tulikuwa tuna vituo 6, lakini sasa hivi tuna vituo 8.
Kuhusiana na miradi ya maji kwenye wilaya yetu ya Mvomero ni kwamba kwa sasa hivi tuna utekelezaji wa jumla ya miradi 10 ambayo tunaendelea nayo. Kuna miradi ambayo ipo stages za mwisho za kukamilika na wananchi wanapata huduma ya maji. Miradi hiyo yote gharama yake ni bilioni 15. Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia miradi hiyo ambayo itaenda kuwakomboa wananchi na kumtua mama ndoo kichwani. Kwani miradi hiyo itapunguza sehemu kubwa ya watu kwenda kutafuta maji kwenye maeneo ambayo ni mbali. Lakini vile vile katika wilaya yetu ya Mvomero kuna maeneo ambayo wananchi wanapata shida kidogo, kuna wanyama wakali kama tembo. Kwa mfano kama maeneo ya Msongozi, Mangae, maeneo ya Doma, wananchi wanapata tabu kwenda kutafuta maeneo ya maji sehemu za mbali ambako mara nyingi wanakutana na wanyama kama tembo na kuweza kuwajeruhi. Lakini kutokana na ujenzi wa miradi hii kwa eneo kubwa, wananchi watakuwa wameepukana na hasa kufanyiwa yani kujeruhiwa na wanyama wakali kama tembo kama tulivyowataja. Lakini vile vile naendelea kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa mwaka wa fedha huu ambao ni wa 24/25, bado ameendelea tena kutukumbuka wana Mvomero, ameendelea tena kutupatia miradi ya maji yenye thamani ya bilioni 7.6 ambayo tunategemea kuianza hivi karibuni. Miradi hiyo iko katika manunuzi, ikikamilika tu muda wowote kazi ya ujenzi wa miradi hii itaanza. Na tumeangalia yale maeneo ambayo bado vile vile kuna shida, kwa mfano kuna maeneo ya Manza, kuna maeneo ya Kanga Kaole, wananchi wetu wataenda kupata huduma ya maji pindi miradi hiyo tukiikamilisha. Lakini vile vile kwa mfano kama maeneo ya Turiani tunakuta sasa hivi ni eneo la mji, na kwa namna moja au nyingine inahitajika hasa kupata yale mabwawa kwa ajili ya maji taka. Kwa hiyo na yenyewe nayo ipo katika huo mpango wa kupata hayo mabwawa ya ujenzi wa mabwawa kwa ajili ya maji taka. Lakini vile vile nichukue tena nafasi hii tena kumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea tena kutupatia fedha kwa ajili ya uchimbaji wa visima vitano. Tuna visima vitano kila jimbo la uchaguzi.
Kwenye wilaya yetu ya Mvomero tuna visima hivyo vitano. Visima hivyo vyote tumeshavichimba tayari na sasa hivi tunajenga vile vioksi.
Mama Samia, Chama cha Mapinduzi, chama Mama Samia mitano tena, Mama Samia.
Kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi toka tumeingia madarakani serikali ya awamu ya sita 21 mpaka tunavyokwambia sasa 25, Mama Samia amefanya mambo makubwa sana, na nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Kila kiongozi aliyesimama hapo amezungumza vitu vingi sana, lakini leo tulisema tufanye miaka miwili ni kwa sababu tu kuona Mheshimiwa Rais alikuwa anapata tabu. Sisi, mimi ni diwani vipindi vinne sasa hivi, diwani ni senior kidogo toka 2005 mpaka leo 2025. Nimeweza kukaa na ma-DC 10, lakini DC katika DC wa 10, DC huyu wa 10 ni DC wa mfano. Kwanza kazi zake, hatujawahi kushirikiana sisi na ma-DC kwenye vikao, kwenye mikutano, kutembelea wananchi tukiwa naye pamoja, kwenda kuandaa mikutano, kusikiliza kero kwa pamoja. Anaitofautisha kati ya siasa na utendaji. Hakutuonesha mazingira yoyote ya kusema anataka kujua kwamba hii kata ya nani, ili jimbo la nani, nani nimchukue nani. Watu wote ameenda nao uniform kwa kujua kwamba yeye ameletwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwanza, mafanikio makubwa sana tuliyoyapata, sehemu kubwa sana, changamoto za wakulima na wafugaji. Hiyo ndio eneo ambalo kwetu Mvomero lilikuwa ni historia. Ni lazima kwa mwaka hauwezi kuisha bila kupata majeruhi au umwagaji wa damu. Hilo tunampa sifa zote Mheshimiwa DC. Lakini pia katika idara ya afya, katika usimamizi wa idara ya kilimo, usimamizi wa idara ya barabara, usimamizi idara ya maji, hizo ni sehemu tumefanikiwa sana. Lakini sehemu ambazo bado kidogo kwetu ni changamoto haziwezi kukosekana, hizo hizo kwenye peji za barabara, bado kuna barabara zingine hatujafikia kwa 100%. Tukenda kwenye idara ya afya bado madaktari tunao, lakini hatuna madaktari wa kutosha. Hiyo nayo inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa sababu anapigana kuhakikisha kwamba sisi tutakuwa sawa na wenzetu wana mahitaji kama sisi, lakini bado tunaendelea kuwaomba viongozi watuletee madaktari, watuongezee bajeti tena, tumalize miundombinu ya barabara, tupate tena bajeti, tuhakikishe idara ya ardhi inafanya kazi zake kwa wakati, kutoa changamoto hizi za mipaka, miingiliano ya mipaka, ugawaji wa mashamba yaliyofutwa na Mheshimiwa Rais. Hizo kidogo ndio tunaona malalamiko kwa wananchi bado hayajakaa sawa.
Mimi kwa jina naitwa Matayo Daniel, katibu mkuu wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Lakini kwa bahati nzuri mimi ni mzaliwa wa wilaya Mvomero na ni mkazi wa wilaya Mvomero. Ndugu mwandishi wa habari, kwa miaka miwili ya Mheshimiwa DC wetu Judith Nguli aliyoko Mvomero na kuja na kampeni ya Tutunzane, sisi kama wafugaji tumefaidika sana. Kwanza wafugaji tulikuwa hatuamini ya kuwa unaweza ukapanda malisho na ukalisha mifugo yako, lakini toka kampeni hii ije mpaka sasa mashamba 1202 wafugaji wamejitokeza kwa ajili ya kupanda malisho. Lakini sio hayo tu, hata kiangazi kilichopita wafugaji hatujaua mifugo mingi kwa kuwa na malisho ya kutosha. Hivyo tutaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mkuu wa wilaya Judith Nguli, na tunamwomba Mheshimiwa Rais amwache kwanza Mvomero ili atimize wajibu wake na tuone malengo. Na kwa sababu sasa hivi mvua zimeanza kunyesha, wafugaji wengi wilaya Mvomero wameanza kupanda malisho kwa sababu tumeona faida ya malisho. Hivyo kampeni ya Tutunzane sisi kama wafugaji kwa kweli imetuletea matokeo mazuri. Kuna mapungufu kidogo, kuna baadhi ya sehemu wafugaji bado hawajaanza kuhamasika. Kwa hiyo tuwaombe maafisa mifugo na maafisa ugani wote wilaya Mvomero wawafikie wafugaji kule walipo, kwa sababu kampeni hii ya Tutunzane kwa kweli ni mkombozi wa mfugaji, lakini pia ni mtatuzi wa migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Lakini pia kwa miaka minne ya Dr. Samia, wafugaji nchini sisi tumefaidika sana. Kwanza kwa wilaya Mvomero Tumepokea madume 360 ya kwenda kubadilisha kwa safu ya mifugo. Kwa hiyo haijaishia tu hapo, tumepokea mbegu za malisho. Kwa hiyo mimi nitumie mkutano huu kumpongeza pia Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwa kuwakilisha Chama cha Mapinduzi na kutuongoza miaka 5 ijayo. Naamini wajumbe wa mkutano mkuu hawakukosea. Kama amefanya kwa kipindi hiki cha miaka 5, tunatarajia makubwa sana kwa miaka 5 ijayo.
Je, wananchi katika wilaya hii wanazungumziaje mafanikio haya ambayo yametokana na serikali ya awamu ya sita?
Mimi kwa jina naitwa Zuhura Shabani Rajabu, nimetokea kata ya Diongoya, kijiji cha Kwadoli. Kwanza nishukuru serikali utoaji wa fedha za Mama Samia. Mama tunamshukuru sana, hususani kwenye kijiji changu cha Kwadoli ametoa milioni 50 umaliziaji wa ujenzi wa zahanati, na sasa zahanati hiyo imeshakwisha, baki kufungua tu. Kuna mambo madogo serikali ya kijiji ili kuyarekebisha ili tuweze kufungua, na tunashukuru serikali imeshatuletea watumishi, vifaa tiba vimeletwa. Ni kufanya hima tu serikali ili tuweze kufungua kwa mwezi huu au mwezi wa pili mwanzoni. Nimshukuru sana Mama Samia, yeye ametuona kwamba wananchi wake anatutendea haki, tena anatuonea huruma wakina mama, hususani Kwadoli tuko mbali sana na kituo cha afya Lusanga.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo, ametuona wana Mvomero. Nimezungumza kutoka ndani ya nafsi, ametuona kabisa wana Mvomero, na tukizungumzia changamoto zilizobaki, hata nyumbani kwangu mimi na mke wangu, sio kila kitu nitakuwa nimekieleza kwa siku moja au mbili. Kuna wakati ataniambia bwana, unga umeisha sasa, au yule mgeni amekuja lakini hana nauli ya kuondokea, lazima nitafute nimpe. Isipokuwa kumaliza changamoto zote kwa wakati mmoja ni shida, isipokuwa mama Mheshimiwa Samia akisaidiwa na Mheshimiwa Nguli, kazi Mvomero sasa inaonekana, miradi mingi imeingizwa, tumejenga mashule, baadhi ya shule tumefanya ukarabati, kuna maboma tumewezeka. Nimpongeze sana Mheshimiwa mama.
Kimsingi kuna miradi mingi sana imetekelezwa katika sekta mbalimbali, elimu, barabara, maji na miundombinu mingine. Lakini kwa uchache katika eneo hili tuna miradi ya elimu, tuna shule ya sekondari Wami kule Dakawa, madarasa yamejengwa. Tuna shule za msingi kadhaa katika kata yetu hii, madarasa yameongezwa. Lakini pia tuna shule mpya mbili ambazo tunategemea zitajengwa na serikali imekwisha leta fedha, wakati wowote kazi itaanza. Lakini kubwa zaidi, eneo hili ambalo tupo tumeweza kupata mradi mkubwa wa maji. Kwa miaka mingi wananchi wa eneo hili wamekuwa wakitumia maji ambayo sio safi wala sio salama, lakini serikali yetu imeweza kutuletea mradi mkubwa wa maji. Wananchi hawa wamefurahi sana, na naamini kabisa mwaka huu mambo yatakuwa mazuri. Watu wanasubiri muda ukifika waweze kuweka vema kwenye masanduku yale ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi, hasa diwani, mbunge pamoja na rais.
Mama Samia, Chama cha Mapinduzi, chama Mama Samia mitano tena, Mama Samia.
Jina naitwa Mariam Kasanga, nimetokea kijiji cha Wami Sokoine Ranch. Namshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kutuletea umeme na miradi mingineo. Pia tumejengewa shule, tulikuwa tuna shule, watoto walikuwa wanateseka, sasa hivi hawateseki. Shule tumepata sekondari na za msingi. Tunamshukuru sana Mama Samia, rais wetu.
Tuna mengi ya kumwahidi mheshimiwa, kwa sababu kwa tulioletewa kwa sasa hivi ni mengi, lakini tunategemea mengine. Kama sisi ni wasimamizi wa chama wa kata, tuna mengi ya kuahidi wananchi tukishirikiana na chama. Tuna shule, tuna maji, umeme, tuna mabwawa ya kutosha, josho tunaletewa. Tuna mengi sana, tunashukuru kwa hilo. Wananchi tunatakiwa kumchagua Tusiweze kusimamisha chama chetu, pia serikali yetu tuiamini kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa Samia Suluhu katika kutuletea maendeleo mengi.
Kwa majina naitwa Zainabu Hassani, natokea Wami Sokoine, nasoma darasa la 7. Tunamshukuru mama yetu kwa kutuletea shule karibu, tunatembea kwa umbali mrefu. Sasa hivi tunamshukuru, tulikuwa tunatoa nauli zetu kwenye bodaboda, shule ilikuwa mbali. Kwa sasa hivi tunamshukuru shule zipo karibu, kulikuwa kuna ada, sasa hivi hakuna ada. Tunamshukuru sana bibi yetu, tunamshukuru mama yetu.
Rais Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana kwa sababu ametufanyia mambo mengi mengi na mengi zaidi. Tunamshukuru kwa kutuletea mkuu wa wilaya shupavu, mbunifu na mwenye kubali, ambaye amebadilisha wilaya yetu ya Mvomero kutoka wilaya iliyokuwa na migogoro ya historia mbaya na kuleta wilaya ambayo sasa ni wilaya mfano katika Tanzania nzima. Na mkuu wa wilaya huyo Bi Judith Nguli ameweza kubuni mradi wa Tutunzane. Mradi huo umemtoa mkulima na mfugaji katika hali ya migogoro na kuwapeleka katika hali ya kutegemeana. Na mimi nishukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya amefika hapa kijijini kwangu, amefanya mikutano ya uhamasishaji, uelekezi, lakini usimamizi wa miradi. Katika mradi wa Tutunzane, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua mradi huo katika kijiji cha Sokoine. Mpongeze sana juhudi zake za mkuu wa wilaya tumeziona, na hapa nilipo kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji, kijiji changu mimi ni Pioneer, ni moja ya kijiji ambacho sasa tunafikia sio kuzalisha tena majani, tunazalisha mbegu. Tuna baadhi ya wafugaji kama Mzee Makubwa yuko Kalaita. Sasa wao sio wafugaji wa kuzalisha majani, ni wafugaji wa kuzalisha mbegu, kuwauzia na kuwanufaisha wafugaji wengine. Pia mradi wa Tutunzane umetuwezesha kutoka katika ufugaji tegemezi na kuwa wafugaji wa kujitegemea kwa kuzalisha chakula cha mifugo yetu hapo tulipo. Lakini pia kwa upande wa wafugaji wa wakulima wamepewa nafasi ya kuchukua mbegu ya majani, lakini pia wamepewa aina ya mazao ambao ni rafiki kwa mazingira yetu kutokana na wanyama pori aina ya tembo wanaovamia mazao. Ufuta upo, lakini pia alizeti ni mradi ambao umetupeleka sehemu nyingine. Mvomero imekuwa Mvomero ya kijani, Mvomero ya amani, Mvomero ambayo kila mkulima na mfugaji kwenda kuishi kwa tija kwa kutegemea miradi yetu.
Pia tunashukuru serikali yetu ya wilaya ikiongozwa na Mheshimiwa Judith Nguli kwa juhudi alizofanya kwa muda mchache, kwa kuwa wilaya wengi sana wamepita wameshindwa kutekeleza swala hili, lakini yeye ikiwa kama mama ameweza, tunampongeza sana. Salamu hizi zimfikie. Maana hapo awali tulikuwa tunateseka sana, watu tulikuwa tunakunywa maji hapo bwawani ng'ambo, tulikuwa tunachangia na mifugo pia ng'ombe, mbwa na kadhalika, na watu ambao sio na ubinadamu usiku wakawa wanaoga. Pia tumepoteza watu wengi sana kwa kugongwa kwa ajili ya kufuata hayo maji, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mama Samia amemtua ndoo mama kichwani. Wamama sasa hivi wanafurahia, hata ukiwaangalia sasa hivi wanatakata, wamama wote wamekuwa weupe safi kwa ajili ya maji ya bomba. Maji muda wote yanatoka, hayana shida yoyote kukatika katika. Tunashukuru sana, salamu hizi zifike kwa Mama Samia. Tunakupenda na tunakuahidi mama, utapita kwa kishindo.
Kama unampenda mama wote mikono juu. Pandisha mziki. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu.
Hadi kufikia hapo kipindi hiki kinafika tamati. Ukumbuke tu leo tulikuwa katika halmashauri ya wilaya ya Mvomero tukiangazia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika kuwaletea wananchi wake maendeleo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Margaret Malisa, endelea kutazama vipindi vingine hapa hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.